Nyingi sana tumeshindwa kuvitafsiri vile tulivyo navyo, lakini tumetembea katika tafsiri ya watu wengine juu ya yale tulionayo. Sijui unanielewa? Yaani kuna nguo unaivaa umeshindwa kuitafsiri, lakini watu wengine walishaitafsiri kwa ile nguo wakakuita maskini, na umebebelea lile, mimi ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifahamu wewe ni nani, lazima utatafuta namna gani unaweza kutumia vizuri kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sio uchache au wingi, ila ni matumizi mazuri ya vile tulivyo navyo. Kwa nini? Nataka nikuonyeshe mfano. Sasa leo nitafundisha hesabu. Kwa wale mliokimbia hesabu shuleni mtanisamehe, na kwa wale ziliowasumbua sana mpaka mkaapa kutokurudi kuzisoma, sasa mmekutana nazo kanisani, kwa hiyo mnisamehe pia. Nataka kila mtu atengeneze ubao kwenye ufahamu wako. Tumeshatengeneza ubao tayari, si ndivyo? Andika 01. Kila mtu aandike 01 kwenye huo ubao. Nataka kuona watu wakiandika. Mchungaji ameonyesha kitu kizuri. Andika 0. Kila mtu ana 01, si ndivyo? Hivi kwenye hela mlishawahi kusikia kuna shilingi 0? Haipo, si ndio? Hata mimi sijawahi kusikia. Sijui kwa nini. Maana yake bure hainunui chochote. Na bure haifai kwa chochote, si ndivyo? Na huwa nawaambia watu bure haidaiwi wala bure haiwajibishwi kwa sababu haipo. Chora sifuri nyingine. Andika na nyingine na nyingine na nyingine, sifuri nyingi kadri uwezavyo. Kusanya kadri uwezavyo. Hivi unaweza kutoka katikati ya watu ukawaambia nina sifuri milioni 20? Haiwezi. Hata kama kungekuwa na shilingi 0, basi tuseme kuna noti ya shilingi 0 ambayo hiyo noti labda kwenye mfumo wa pesa, nafikiri labda wangefanya kitu hiki ili kuipa sifuri heshima. Naona wanaionea kwa sababu sifuri isipokuwepo kunakuwa na shida kubwa wakati mwingine. Mimi nafikiri tungekuwa tunakusanya vipande, unakuwa na noti ya shilingi 0, unakuwa na shilingi 0, alafu unakuwa na shilingi 1. Ukifika kwa muuza duka unazipanga, zikienda sifuri nne nyuma yake, maana yake ni shilingi 10,000. Unafanyaje? Bahati mbaya haiko hivyo. Lakini nataka nikwambie tu, vitu ambavyo vinaonekana havifai katika maisha yako, ukivitumia vizuri vinaweza kuletea manufaa. Usitembee na tafsiri ya watu wengine juu ya vitu ambavyo uko navyo na vinaonekana havifai, lakini tafuta tafsiri yako mwenyewe katika uso wa Mungu, nini maana ya yale ambayo Mungu amekupatia. Sasa chukua sifuri moja, weka juu ya sifuri nyingine. Yaani chukua sifuri mbili ziweke kando, chukua sifuri moja weka juu ya nyingine. Yaani andika sifuri moja, andika sifuri nyingine juu yake. Kwa wale waliokuwa wanafaulu hesabu, tunapata ngapi hapa? Ngapi? Kumbe sifuri ina maana eh? Ni matumizi tu, si ndivyo? Kuna mambo yako ambayo yanaonekana hayafai. Kuna mambo yako ambayo hata ukitokea nayo katikati ya watu watacheka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu hakuna la maana wanaoliona kwako. Ila mara zote tafuta kujua ni nini matumizi sahihi ya kile ulichonacho ambacho watu wengine wanaona hakifai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.